Lakini gari ikisimama dakika hata 5, washafika na bajaji, washapanda mbele kwa dereva, twende hadi au pigie bosi wako hapa tulipe sisi hela, apigwe faini, sijui afanye matatizo gani. Jamani, tunaomba mwelewe, haya ni malori yanapoleta matatizo barabarani. Ndio maana hata dereva akikuta breki haifanyi kazi, anaona bora lisukume hivyo hivyo ili asisimame barabarani akakamatwe. Sasa hebu fikiria, halina breki, athari inayotokea kwenye lori kwenda kugonga magari mengine ni kubwa kuliko ile ya kusimama kuogopa kupigwa faini na hawa watu wanaokamata barabarani. Tunaomba serikali lifahamu kwamba haya malori, matatizo yanayotokea hapo Ubungo, sijui wapi, malori yanagonga kwa sababu dereva anaona kabisa tatizo lipo, lakini likisimama nakamatwa, natolewa hela nyingi. Sasa kuna faida gani? Bora niliburuze hivyo hivyo mpaka nifike labda ninapotaka kwenda. Haya matatizo yake ndio haya, mnakuja kulalamika ajali barabarani, ajali barabarani, kumbe mnajali pesa kuliko ajali barabarani. Yaani mnajali faini kuliko kujali uhai wa mtu. Lingine ni matochi za matrafiki, kama wapo watasikia vizuri. Mimi sidhani kama kuna faida ya mtu kujificha kwenye kichaka ili mradi umpige faini. Je, trafiki wako kwa ajili ya kupata pesa ama kwa ajili ya kuzuia ajali? Sasa wewe umejificha porini, gari limechomoka huko 100 kwenye 50 napita 100, umempiga picha, unamkimbiza na pikipiki huko mbele. Sasa mfano pale alipopita kwenye 50 akakutana na watu akawakanyaga, wewe ndo unamkimbiza ndio kumkamata umpige faini. Hivi kweli ni akili? Ilitakiwa tuwekewe bwana, pale mbele ni 50 na kuna tochi, ili yule apunguze spidi, anajua kuna tochi, bora nisimame niende taratibu nisipigwe faini, tayari ashaokoa maisha ya watu. Sio kujificha kwenye 50 apite 100 kwa sababu anajua hakuna faini. Sasa hii naona ni haitaki rocket science, inahitajika ni akili ya kawaida tu. Tusiwe tunajificha matrafiki na kijificha tu kupia. Iwe hivyo, ni very simple. Nashukuru sana.